Mimi ni mtangazaji wako naitwa Steven Charles kutoka Mbagala Mwanamtoti, na leo tuko katika kijiwe chetu cha Sports. Hii ni channel yako Nyavu TV. Tunapeleka masikio yetu na macho yetu yote katika kipindi, tunajadili mechi ya leo kuhusu kule Zanzibar, mechi ya Simba na Singida Big Stars ambayo itakuwa inachezwa saa 2 na dakika 15 usiku. Nikija na mzee hapa. Za saizi mzee.
Salama salama.
Habari yako?
Nzuri nzuri.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justin Yona.
Mshabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa timu ya Simba.
Simba Sports.
Ndio.
Asante. Leo kuna mechi ya Simba na Singida kule Zanzibar.
Ndio.
Inachezwa saa 2 na dakika 15.
Yeah.
Unaizungumziaje hii mechi kwa ujumla?
Hii mechi ni mechi nzuri na kubwa na ambayo ni mechi ambayo itakayo kuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zenyewe zitakazo kutana ni timu ambazo zina uzoefu. Kwa hiyo ni timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa.
Unahisi nani leo anaweza akapata matokeo kati ya Simba na Singida?
Kwangu mimi kama mshabiki wa Simba, mimi naipa nafasi timu yangu ya Simba.
Kwa nini unaipa nafasi Simba?
Kwa sababu ni timu nzuri, imejipanga kila idara toka ilivyoanza mashindano hayo imekuwa ikiprove siku hadi siku. Kwa hiyo mimi naipa nafasi yangu kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri.
Anaipa nafasi yake Simba Sports Club kutokana na jinsi inavyofanya vizuri. Anasema Simba wamejipanga sana. Kwa hiyo unavyohisi kwamba Singida atakuwa hajajipanga?
Singida wamejipanga na imani wanatoa ushindani, lakini sasa kwangu mimi naipa nafasi Simba.
Hii ni nusu fainali mnakwenda kucheza, ni nusu fainali ya pili. Jana wametoka kucheza APR dhidi ya Mlandege. Mlandege ni bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kama mtapita mnaenda kumvaa. Unamzungumziaje Mlandege?
Mlandege ni timu nzuri na ni timu nadhani mwenyeji. Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo ni mechi ambayo ni ya ushindani sana. Kwa hiyo bado mimi nafasi naipa timu yangu ya Simba kuchukua ubingwa.
Unaona uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Mchezaji gani anakuvutia sana Singida Big Star?
Kizubi ananivutia kutokana na uchezaji wake, yuko vizuri na anasimama nafasi zinazostahili. Kwa hiyo kwangu mimi naona yule ni mzuri zaidi.
Na mchezaji gani anakuboa sana Simba? Yaani kama ukipewa nafasi ya kusema mchezaji usimtaki basi huyo ataondoka. Nani?
Kwa kweli kwa wakati huu siwezi kusema kwa sababu hiyo nafasi ni ya mwalimu. Mimi kama mimi siwezi kutoa majibu ambayo yanaweza yakanielekeza moja kwa moja kwa mchezaji kwamba huyu hafai. Kwa hiyo hiyo nafasi ni kwa ajili ya mwalimu yeye mwenyewe.
Asante. Usitoke ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu. Huyu ni ndugu nani?
Justin Yona.
Justin Yona ametoa maoni yake akiwa kama mshabiki wa Simba Sports Club. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Kio.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Mwana Mtoti.
Mshabiki wa timu gani?
Azam FC.
Azam FC. Azam FC katika mashindano ulikuwepo, umetolewa. Na nini kilikufanya usiwe bora mpaka ukatolewa katika mashindano haya?
Mechi zote, timu zote zilikutana, timu ngumu na yenye uchezaji bora, ila timu ya wachezaji wangu kama walizarau mechi timu pinzani. Timu pinzani imeingia vizuri na wachezaji wazuri. Tulitangulia goli moja na tumekuja kidogo kama tumelegea, timu pinzani imekuja kwa kasi, imechomoa goli na imeendeleza kutulia kupata ushindi.
Leo usiku kuna mechi Simba dhidi ya Singida. Unaichukuliaje na unaitazamaje hii mechi?
Hii mechi itakuwa ngumu ngumu sana, ila nafasi kubwa sana nampa Simba kutokana na ubora wa wachezaji na benchi lake la ufundi.
Simba wana mchezaji wamemsajili kwenye eneo la kiungo, anaitwa nani?
Bado sijamfuatilia na wala sijamuona. Ngoja tumuone leo, tutajua vizuri.
Asante. Anasema ngoja muone kwanza, alafu ndio atakuja kuwasilisha maoni yake vizuri. Kaka, habari yako?
Safi kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Shizo Mbagala Mwanamtoti Magengeni.
Unatokea wapi? Mbagala Mwanamtoti Magengeni.
Yeah.
Anaitwa Shizo, anatokea Mbagala Mwanamtoti Magengeni. Leo kuna mechi dhidi ya Simba na Singida. Unaichukuliaje hii mechi?
Mechi itakuwa yenye upinzani na mechi itakuwa ngumu kiasi chake. Timu zote zimejiandaa vizuri na matokeo matatu ya mpira, kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare. Konda na dakika 90 tutajua nani ataenda fainali kucheza na Mlandege Mapinduzi Cup Zanzibar.
Upo wapi ubora wa Simba Sports Club wewe unavyoona mpaka wamefika hatua ya nusu finali?
Wamejitahidi, wamejipanga vizuri, katikati nyuma wanazuia vizuri. Hata tunzo zao wanazochukua wachezaji wao mpaka kipa, yani nafasi ya kiungo kuja nyuma, hususan mabeki huku wanajitahidi.
Sawa. Na wapi upo ubora wa Singida mpaka sasa wamefika nusu finali?
Singida na Simba kwenye kombe hili kwanza la Mapinduzi Cup walikutana hatua makundi, Singida akafungwa 2-0. Baada ya pale mechi iliyofuata alicheza na Azam, kuna mapungufu kidogo, kocha alibadilisha wakashinda 2-1 robo finali. Tena wametoka nyuma, walitangulia kwa goli 1, wakaja kushinda 2-1, wameingia nusu finali, wamekutana tena na Simba. Kwa hiyo hawatokubali kwa wateja, watataka kufuta uteja, washinde nao.